Rais wa Marekani Bwana Donald Trump anasema utawala wa Benjamin Netanyahu unazidi kupoteza uhusiano wake na umma, lakini pia unazidi kupoteza uhusiano katika bunge. Israel ilikuwa chumba cha kushawishi chenye nguvu zaidi kuwahi kuona. Walikuwa na udhibiti kamili katika bunge la nchi yao Senate, na hata ushawishi katika bunge la Congress, lakini sasa hawana, Trump alisema kupitia mahojiano na Daily Caller. Rais huyo wa Marekani alisema kuwa anashangazwa kwamba Israel inapoteza udhibiti wake wa juu katika bunge la Marekani la Congress, lakini pia inapoteza udhibiti wake katika bunge la Senate nchini humo, lakini pia uhusiano wake na raia katika taifa hilo la Kiyahudi. Raia nchini Israel wamekuwa watu wa kuandamana kila kukicha wakiupinga utawala wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Huko katika bunge, baadhi ya vigogo katika bunge hilo wamekuwa wakitangaza kujitoa katika serikali ya mfungamano wa kitaifa. Lakini pia hata nchini Marekani kadhalika, bunge la Congress halitaki kuwa na uhusiano na serikali ya Netanyahu, kadhalika na raia pia. Alipoulizwa na mwanahabari Reagan Rees ikiwa ana wasiwasi kutokana na kupungua kwa uungwaji mkono wa Republican kwa Israel katika bunge la Congress, Trump alikiri akisema kwamba ni kweli na anashangazwa na jinsi sifa ya nchi hiyo ya Kiyahudi inavyozidi kubadilika. Israel ilikuwa na ushawishi mkubwa zaidi katika bunge letu la Congress na kuliko kitu chochote au kuliko shirika lolote au kampuni yoyote au shirika au nchi ambayo nimewahi kuona. Leo haina nguvu tena kama ilivyokuwa zamani. Inashangaza sana, Trump alisema. Israeli ilikuwa chumba cha kushawishi chenye nguvu zaidi ambacho nimewahi kuona. Walikuwa na udhibiti kamili wa bunge letu la Congress, lakini sasa hawana. Unajua, ninashangaa kidogo kuona hili. Rees alibainisha kuwa kura ya Pew ya March iligundua kuwa asilimia 53 ya watu wazima wa Marekani walikuwa na mtazamo usiofaa kwa Israel, ambapo walikuwa hawapendi kile kinachofanywa na serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Hata hivyo, aliendelea kumwambia Trump kwamba zaidi ya hayo, nusu ya wa Republican waliohojiwa na Pew sasa wanaitazama Israel kama nchi isiyofaa. Israel imepoteza vita vya maoni, Trump anasema zaidi. Trump aliongeza kuwa ingawa IDF ilihitaji kumaliza vita huko Gaza, aliamini kwamba ilikuwa inaharibu sifa ya kimataifa ya Israel. Itabidi kumaliza vita hivyo kwanza, lakini inaumiza Israel. Hakuna swali kuhusu hilo. Wanaweza kuwa wanashinda vita, lakini hawashindi ulimwengu wa mahusiano ya umma. Unajua, na inaumiza sana. Trump pia alisema kwamba anaamini watu walisahau kuhusu Oktoba 7 ambayo ilisababisha kuongezeka kwa maono ya umma dhidi ya Israel. Pia alidai kuwa hakuna mtu aliyefanyia Israel zaidi ya mimi, ikiwa ni pamoja na mashambulizi ya hivi majuzi dhidi ya Iran, kufuta jambo hilo. Netanyahu anasema Trump anapinga sehemu ya makubaliano ya kutekwa nyara. Ripoti hii inafuatia madai ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kwamba Trump alipinga mpango wa kutekwa kwa sehemu katika ukanda wa Gaza. Sahau mikataba ya eneo hili, ingieni kwa nguvu kamili, malizeni, Netanyahu alimnukuu rais wa Marekani Donald Trump akisema, akiongeza kuwa dirisha la uhalali wa Israel kutoka kwa jumuiya ya kimataifa ni dogo na kwamba kusitishwa kwa makubaliano ya sehemu kutadhuru juhudi za kuiangamiza Hamas. Maoni yetu ni kwamba upinzani wa Netanyahu ni wa kweli, hatakubali makubaliano ya sehemu, mawaziri walisema. Lakini pia rais huyo wa Marekani alikiri kusema kwamba moja kati ya eneo ambalo linapaswa kuwa chini ya umiliki wa Israel lakini litamilikiwa na Marekani ni eneo hilo la ukanda wa Gaza, huku akitafuta namna ya kuwaondoa raia katika eneo hilo la Gaza. Endelea kuwa nasi mtazamaji, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.